Mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi ni kwa muda amekuwa akionyesha kwamba ana mapenzi makubwa sana na mziki wa Tanzania, yani Bongo Flava, especially DIAMOND Platnumz ambaye karibia kwenye nyimbo zake nyingi ambazo anatoa mpya, basi Eric Omondi lazima naye huwa anarudia zile ngoma kwa kufanya katika njia nyingine ya kuchekesha zaidi, au sio? Na nakumbuka kuna moja ya interview alishawahi kuulizwa swali kama hili, kwa nini pengine amekuwa akitumia sana nyimbo za DIAMOND Platnumz kwenye mambo yake ya vichekesho na nini, akasema kwamba mimi namkubali Diamond, na akamuelezea of course kwa vile ambavyo yeye anaona that's why anausupport sana mziki wake. Sasa nakumbuka hivi karibuni miongoni mwa wasanii kutokea 254, by the way huyu ni rapper Octopizzo, alishawahi kuandika ama kutweet kwenye akaunti yake ya Twitter akiwachana baadhi ya watu wenye peji huko kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki ambao wanaosupport sana mziki wa Tanzania, especially Diamond by the way, na kusahau kusupport mziki wa Kenya. Na hii ilikuwa ni kipindi kile ambapo ngoma ya Wa ambayo Diamond amemshirikisha Koffi Olomide kutoka nchini Kenya imetoka. Octopizzo baada ya kuandika hivyo alichezea povu zito sana, wengi walimshambulia kuonekana mbona kama wanataka kuleta matabaka hivi na vitu vingine kama hivyo, kwa nini, au sio? Sasa Eric Omondi kuna moja ya video clip ambayo aliiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu sasa hivi ana reality show yake ambayo inaitwa WifeMaterial. Amekusanya wadada 9 ambapo yeye anasema anataka kumpata mdada mmoja tu ambaye atafunga naye ndoa. Of course naelewa ni show, kama unavyofahamu Eric Omondi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni kweli atamuoa huyu bidada, zaidi tu ya kwamba ni sehemu tu ya show na show inaitwa WifeMaterial. Nakumbuka kuna siku pia nilishakuwekea hapa wadada ambao walikuwa wakimwaga sera kutaka kupata nafasi kwa Eric Omondi kuweza kuwachagua kuingia kwenye hii show yake. Show inafanya vizuri sana na inatazamwa sana pia hata YouTube kwa sababu anaiweka kwenye channel yake. Sasa aliweka moja ya video clip akiwa anacheza na hao warembo, akaandika my last day with the girls, voting starts next week Wednesday, hashtag William Law Sands, hashtag my rules my life, hashtag WifeMaterial. Na kwenye hiyo video clip wanacheza ngoma ya Innoss'B ambayo amemshirikisha DIAMOND Platnumz, Yope Remix. Sasa baada ya kuweka hiyo video clip, WillyPaul msanii kutoka nchini Kenya naye akaja kucomment hapo kwa kuandika my brother Erico, the president of Comedy Africa, Eric Omondi, we have dope songs out here mazee, tumia zetu pia ama namna gani baba? Anachokimaanisha hapa WillyPaul ni kwamba anamwambia Eric Omondi kwamba hata Kenya pia wana ngoma kali, kwa nini asitumie za kwao au anaonaje? Ndo kile kile ambacho of course alikuwa anakiandika Octopizzo, lakini WillyPaul ameandika kidogo kwa njia fulani hivi nzuri, sio kwa njia ya kumponda Eric Omondi ama kutukana. Unaelewa tena Octopizzo vile ambavyo aliandika kidogo ilikuwa imekaa sio sawa. Lakini WillyPaul hapa anamwambia kwamba Eric Omondi ajaribu basi kuzikumbuka hata nyimbo za Kenya atumie, kwa sababu hata Kenya wana nyimbo kali vile vile. Na Eric Omondi akamjibu sawa bro, I promise kuanzia saa hii nitazitumia sana. Of course nilikuwa naangalia hata replies hapa, mashabiki ambao wamekuja kumjibu WillyPaul pamoja na Eric Omondi, wote wamekuwa very positive, kwa sababu hata WillyPaul the way ambavyo ameandika hii comment hajaandika kwa nia mbaya, ameandika tu katika nia nzuri tu ya kutaka pia Eric Omondi ausupport pia mziki wa nchini Kenya. Lakini unafahamu ni kwa muda sana, kama nilivyokueleza, Eric Omondi amekuwa akizimika sana na mziki wa Bongo, na kama unamfuatilia vizuri hata kwenye comedy zake anazofanya, especially hizi stand up comedy, kuna muda huwa anapenda kutania akilinganisha mziki wa Tanzania na mziki wa Kenya, alafu utaona the way ambavyo anazungumza. Ni comedian ambaye amekuwa na hizo hisia, mbali na kwamba kuna muda na support pia mziki wa Kenya, lakini asilimia kubwa ni kama mapenzi yake yamekuwa yanaelemewa hivi na muziki wa Tanzania, which sio kitu kibaya. Wote sisi ni wana Afrika Mashariki, kwa hiyo it's all about love. Ndio maana unakuta kuna wasanii wengine kutoka Kenya wana trend hapa Tanzania. Mfano mzuri Femi One, ile ngoma yake ilipata umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania, na ngoma zingine nyingi sana ambazo ni za wasanii kutoka nchini Kenya na zinapendwa na watu vile vile kutokea Tanzania. The same as Kenyans pia wamekuwa wakisupport sana Bongo Flava. Kuna siku tuliweka takwimu hapa tukasema asilimia kubwa ya watazamaji wa nyimbo za Diamond YouTube inatoka nchini Kenya. So you can imagine hii ni love tu ambayo inaendelea kuonyesha na wana East Africa. Mbali na kuwa sometimes kuna wasanii kidogo inawakwaza hii. Mfano mzuri wa Octopizzo ambaye yeye aliweka wazi kabisa, lakini WillyPaul naye amekuja kuiongea katika njia ambayo ni very positive kabisa, au sio? Unaionaje hii? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.